Karibu inakaribia Magada, na tunataka kutengeneza sasa ya Magada. Tuko na contractor mpya pale ambaye itatengeneza mpaka kule Mbale na baadaye iteremke mpaka ifike tena Luanda. Nilikuja hapa kwenu nikawaambia tutatengeneza hii barabara ya kutoka Gisambai kwenda mpaka Shamakhokho na baadaye baada ya kufika Shamakhokho tutahakikisha kwamba tumeipeleka Muhudu, alafu tuipandishe mpaka iungane na Kakamega. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Hapa hapa Vihiga County tulikuwa na watu wenye stima kwa manyumba yao watu 13,000 in 2013, 13,000. Lakini leo tumesukuma stima imefika kwa watu manyumba ya watu 90,000, 90,000. Na mimi nataka niwaambie hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa nyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Watu wa Gisambai tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa. Safari hii nimekuja mapema. Hiyo serikali mnasikia tumefanya hiyo kazi yote, si mnajua tuliunda na Wakenya wengine, si ndio? Lakini safari hii nimesema hii serikali ya 2022 lazima tuunde na watu wa hapa Gisambai na watu wa Hamisi na watu wa Vihiga. Nyinyi mko tayari tuunde pamoja hiyo serikali? Watu wa hapa Gisambai mko tayari? Na nimekuja mapema ndio msikuje hapa mkapigishwa story ati oh kitendawili TV Mria. Hapana. Hapana, hapana. This time no. Ama bado mko na hiyo mpango? Bado mko na hiyo mpango? Mko tayari safari hii tuunde serikali pamoja? Na nimekuja mapema na nimekuja kwa unyenyekevu. Si namna hiyo? Kwa sababu tunataka kuungana kama Wakenya. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kuambia tulipanga reli tumejenga. Tulipanga hizi mabarabara zinaendelea. Tumepanga TTI tumejenga. Tumepanga mambo ya stima zinaendelea. Kazi ya mwaka ujao, priority number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana hawa. This young, tunaelewana? If there is one priority, kama kuna kazi moja ya muhimu ni kupanga ajira ya hawa vijana. Na nimesema priority number 1 next year sio kubadilisha katiba ati tutengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi. Hapana. Tutapanga next year, tunaweka pesa bilioni 100 ili tupange uchumi, ili hawa vijana wapate ajira as a matter of priority. Watu wa Gisambai tunaelewana? Jambo la pili, mimi ninasema kazi ni kazi, vile tumesema. Si tunasema kazi ni kazi na biashara ni biashara. Hata kama kazi yako ni kidogo, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ndio hiyo biashara yako siku moja iwe biashara kubwa. Ni kweli ama si kweli? Na hawa 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini hapa, hawa small medium micro enterprise. Tunaelewana? Hawa mahasla wa hapa chini ndio wanaendesha biashara ya Kenya 80%. Ni kweli ama si kweli? Shida ya hawa hapa chini, hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawajulikani, hawana security, hawana title deed, hawana malogbook. Ni kweli ama si kweli? Hawa wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock hapa. Shylock anakupatia 1,000, anakuambia jioni urudishe hiyo 1,100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Ama ukikopa unakopa kwa Fuliza. Fuliza inalipisha 6% per day.
Ndio sababu hiyo watu wengi hapa Kenya, watu milioni 14 wameorodheshwa kwa blacklist ya CRB. Na mimi najua hata watu wengi hapa wako kwa CRB tayari. Si ni kweli? Kwa sababu ya madeni ya kujaribu kufanya biashara. Mimi nasema mwaka ujao tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa, ili kila mtu akope pesa yenye riba ya chini ama interest ya chini na bila kuulizwa security, ndio kila mtu ainue biashara yake, tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Gisambai? Mimi nimefika hapa niwaulize watu wa Gisambai, nyinyi wale mimi nashindana na wao kitendawili na wengine wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo sijui ya nani, sijui prime minister, sijui nini, sijui nini. Mimi nimewaambia nyinyi, wacheni mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka na katiba. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange uchumi, tupange biashara ya kila mtu hapa chini kwanza, na tupange uchumi, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Nyinyi watu wa Gisambai, mnakubaliana na wale ati tubadilishe katiba kwanza? Tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu vijana, na tupange biashara ya hawa kina mama na watu wa chini hapa, na tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Mimi nauliza nyinyi Gisambai, mapema mchana, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Very good. Swali ya pili, hii uchumi tumekuwa tukipanga kutoka Nairobi na kampuni kubwa na wale wanajulikana, ati nyinyi mngojee pengine ikafika hapa chini, inaitwa trickle down. Haijafika hapa chini kwa miaka 50. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee tungojee ile inapangwa juu na kampuni kubwa na wale wanajulikana, tungojee hapa chini? Tumengojea miaka 50 haijafika. Tuendelee kungojea ama tubadilishe hii kitu? Si tubadilishe hii kitu, tuanze na huku chini. Tubadilishe, tupindue, tuanzie huku chini ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya akina mama kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, yani hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu. Tumekubaliana? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Swali ngapi? Peke yake ya mwisho. Sasa si nyinyi watu wa Gisambai mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Si mimi nashindana na ule mtu alikuwa prime minister na ule mwingine alikuwa vice president. Si mimi ni deputy president? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuongoza hii Kenya? Na hii kazi tunatafuta si kazi ya urembo, si ni kazi ya kufanya na inataka track record. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Vihiga. Hapa Vihiga mimi nikiwa deputy president nimekuja nikaanzisha barabara ya Ekwanda, tumejenga, tumefikisha Luanda. Ya kutoka Isirulo inaelekea Magada, ya kutoka Magada inaenda Mbale, inaenda kule Luanda. Hii ya Gisambai hii inaelekea Shamakhokho, baadaye itaenda Muhudu. Stima tumeweka from 13,000, nikichukua kama deputy president saa hii ni 90,000. College mlikuwa naye moja, tumejenga college zingine tatu. Kazi ya hao watu wengine mimi nashindana na wao hapa Vihiga iko wapi? Kazi yao iko wapi? Ule jamaa alikuwa prime minister, kazi yake hapa Vihiga iko wapi? Ule alikuwa vice president, kazi yake hapa Vihiga iko wapi? Kama mtu hana kazi amefanya na amepata nafasi ya uongozi, nyinyi mtapatia mtu amezembea ama mnapatia mtu amejipanga? Sasa mimi nauliza nyinyi hapa, si kazi ya Hustler inaonekana hapa?
Sasa kura ya hapa ni ya Kitendawili ama ni ya Hustler? Kura ya hapa ni ya Kitendawili ama Hustler? Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na wasihi na waomba kwa unyenyekevu, msikubali tugawanywe katika vyama ya kijiji na kabila na kona na upande. Sisi tunataka tuungane kwa sababu umoja ni nini? Ni nguvu. Ndio tumeketi chini na hawa wabunge wenu wa kutoka Western na wabunge wa Kenya, wabunge 160 wameketi chini na tukapanga chama ya Wakenya wote, chama ya kuunganisha jamii zote, chama yenye uwezo wa kupanga ajira ya hawa vijana na biashara yenu na kilimo, chama ya kazi ni kazi. Watu wa hapa, watu wa Gisambai, mimi nimekuja kuwauliza tuungane jameni. Mnakubali tuungane watu wa Gisambai? Kwa chama ya kazi ni kazi ya UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi naona mko chonjo mbaya sana. Tuko pamoja? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Hapa sasa niko na MCA wetu wa hapa. Panda hapo bwana MCA tusalimie.
Tafadhali tuwekee lami. Kuna polytechnic hapa inaitwa Gimomoi Vocational Training. Asante. Tafadhali Bwana President, tunakuomba ukiingia pale hiyo polytechnic.